Naam. Basi kama kawaida zangu ni Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Ninapatikana Tanzania, na leo kwa uwezo niliojaliwa na Mwenyezi Mungu ninataka kuwafundisha baadhi ya dawa hii. Mbele yetu unayoiona ni dawa nyeusi. Dawa hii ninaita limbwata au naita lukomolo au naiita mtuliza mtu. Ina maana ni ponyo kwa mtu ambaye atakuwa anataka kuisikiliza vizuri. Tega masikio vizuri ili uweze kuelewa kwanza kazi yake, halafu uweze kuelewa ni vitu gani viko katika ndani ya dawa hii. Dawa hii kitu namba moja, inaweza kumuinamisha mwanamke au ikamuinamisha mwanaume. Ina maana ikamtuliza, yani ni ponyo, ikampoza mtu anayetangatanga nje. Kama ni mwanamke au mwanaume, kinachotakiwa kufanya dawa hii, unachanja katika paja lako la kushoto vichale vitatu, alafu kitovuni vichale vitatu, alafu nyuma ya mguu wako vichale vitatu. Unachukua damu zinazotoka katika sehemu hizo unazichanganya pamoja na hii dawa, au unachukua uchafu wako wa kwa pwani kwenye makwapa unachanganyia katika dawa hii basi, au mate yako unachanganyia katika dawa hii. Dawa hii inatumika katika kumtuliza mtu mpenzi, mchumba, mtu unayetaka kuishi naye maisha ya dumu, mapenzi yaendelee kuwa motomoto. Dawa hii inafanya kazi katika staili za namna hii. Namba moja, nimesema unaweza ukamtilia kwenye maji yote ya kunywa, kwenye soda, kwenye maziwa, kwenye kinywaji chochote ambacho mtu anakunywa, basi unaweza ukaitia katika kinywaji hicho. Na pia unaweza ukaipikia katika mboga za aina yoyote ukatia kwa manuizi ya bwana fulani bini fulani akupende, moyo wake akili yako iwaze wewe. Ukimwomba chochote utakachomuomba, hata kama ni gari atakuonga, hata kama ni kitu chochote atakununulia kwa uwezo wa dawa hii. Inafanya kazi, inainamisha mwanamke, inainamisha mwanaume, kazi inavyofanya. Kitu namba mbili, dawa hii ukitaka kufanya mapenzi na mtu hakuone wewe ni mtamu kuliko hata asali, au kuone ni mtamu kuliko sukari. Sasa inapakwa kule kwa bibi, shapaka kwa bibi kwa manuizi vizuri, inafanya kazi na kuwa ni tamu kweli kweli, inazidi hata asali kwa kufanya namna hiyo. Lakini ifanyike mara moja, usirudie. Shapaka mara moja usirudie, ukirudia unakuwa unaiharibu. Sasa chochote utakachokuwa unazungumza, chochote utakachokuwa unasema, basi unakubaliwa mpaka mafuta yoyote, inafanya kazi vizuri kama inavyoelezea hapa. Sasa dawa hii inamtuliza mtu, mwanamke na mwanaume kwa ujumla. Hii dawa ni dawa ya mchanganyiko, baadhi ya miti itahitaji michache. Kuna mti huo unaitwa mfa usiku. Huu mti unakuwa ni ukifika usiku unakufa. Mti huo unaingia katika dawa hii. Kuna kitu kingine kinaitwa kifaurangu kinaingia katika dawa hii. Kichwa cha kondoo kinaingia katika dawa hii na moyo wa kondoo unaingia katika dawa hii. Sawa sawa. Kiapo cha kuapisha dawa hii kinaingia humu. Ili uweze kuiapisha ikafanya kile unachokifanyaje, unachokitaka, inaingia katika dawa hii. Sawa. Alafu inaingia fimbo ya kipofu, yani mtu yule asiyeona fimbo yake inaingia humu ili yule mwanaume asione mtu mwingine, akuone tu wewe. Njiwa yanaingia humu, njiwa mbili, roho zake na vichwa vyake. Ina maana njiwa haziachani, msiweze kuachana baina wewe na yule mpenzi wako. Sawa sawa. Hivi ni vitu ambavyo vinaingia katika dawa hii. Sawa. Kana namba inaingia katika dawa hii kwa ajili ya kutuliza huyu mtu. Sawa. Kalila lila kamzizi kanaingia katika dawa hii ili uweze kuliliwa na yule mtu akujali akuone wewe, ndio maana tunaingiza kalilalila. Mlama, mizizi iliyopondwa ikapondwa siku ikaachwa, kesho yake ikaenda kuchukuliwa, ukaurusha kinyuma nyuma mlama huo mti, alafu kesho yake unaenda unachukua magamba yake unatwanga vizuri unachanganya katika dawa hii, inaingia humu ndani. Hivyo ni baadhi ya vitu au miti inayoingia katika dawa hii kutengeneza dawa kali yenye manufaa makubwa. Shanielewa vizuri, nimeeleza baadhi ya vitu. Kuna vitu vingine vinang'ang'ania kwenye ng'ombe pia vinaingia humu. Kuna vitu vingine vinacheza cheza kwenye maji vinaingia humu. Sasa kuna vitu vingi, ila Ni baadhi ya vitu ambavyo vinaingia kufanya dawa kama hii. Inshallah, ukihitaji dawa hii unaweza ukanipigia katika namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255745382890. Patikana WhatsApp, inapatikana na Imo au 0657861428 au namba ya Kenya alama ya kujumlisha 254 745 34 69 99, au unaweza ukafika ofisini kwangu na ukajipatia huduma hii.